Ukiishiwa damu unaongezewa nini? Ukiishiwa maji unaongezewa nini? Katika ulimwengu wa roho tunayo damu ya Yesu Kristo. Amina. Tunayo damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo damu ya Yesu ina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Yohana 6:54 mpaka 57. Naomba msomaji wangu nisomee haraka. Naomba ufungue na wewe. Tumeshaingia kwenye meza ya Bwana. Tunaufahamu. Hata tunaposhiriki meza ya Bwana tunaufahamu.
Neno la Mungu linasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu auna uzima wa milele. Na
Sema uzima wa milele.
uzima wa milele.
Kwenye kushiriki kuna uzima wa milele. Kwenye kushiriki kuna mabadilisho ya kiroho. Maana yake mauti inaondoka, magonjwa yanaondoka, alafu uzima unaingia.
Amen.
Umenielewa? Umenielewa sasa? Umenielewa sasa? Unaposhiriki mauti hauioni, magonjwa hauyaoni, ufukara hauoni, kukataliwa haukuoni, yale magonjwa unayofikiria ya aina zote hauoni, bali unaona nini?
Amen.
Uzima. Ndio maana akasema alaye mwili wangu na damu yangu ana uzima. Ana nini?
Ana uzima.
Ana uzima. Ehe.
Nami nitamfufua siku ya mwisho.
Nami nitamfufua siku ya nini?
Ya mwisho.
Inawezekana kuna vitu vyako vinafufuliwa ambavyo vilikuwa vimekufa, lakini kwa kutumia nini? Damu ya Yesu. Sio Yesu fake, Yesu original.
Amen.
Mwambie jirani yako Yesu original. Kwenye kushiriki lazima mwili wa Yesu uwe ndani yako, lazima uwe na imani. Kwenye kushiriki huwa kuna kitu kinaitwa imani. Au andika hivi, uzima unaingia kwa kutumia imani. Imani ni meza ya Baba yetu. Imani sio ukashiriki tu. Meza ya Bwana inaondoa magonjwa yote. Andika hivyo hivyo. Namba 2, meza ya Bwana hutufungua, hutufufua. Meza ya Bwana inafanya nini? Inatufufua. Meza ya Bwana ni uhai. Meza ya Bwana ni uhai. Kuna ondoleo la dhambi kwenye meza ya Bwana. Kuna ondoleo la nini? La dhambi kwenye meza ya Bwana. Unaposhiriki meza ya Bwana kwa ufahamu, kila sumu itaondoka. Sumu za kiroho zote walizokunywesha. Si unajua unaota ndoto unakunywa sumu, unaota ndoto unajifungua watoto wasioonekana. Nimekwambia hao walikuwa wanatumikishwa na shetani, anawazalisha watoto. Anawazalisha nini? Watoto, lakini hawaonekani kimwili. Katika ulimwengu wa roho wanaonekana, na shetani anapata faida. Kwa hiyo kuna masumu umenyweshwa, kuna mavyakula umelishwa. Mwingine anaota anakula nyama mbichi, mwingine anafunga ndoa katika ulimwengu wa roho, anafunga na majini. Lakini ukishiriki meza ya Bwana yote vitaondoka. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Wafalme wa Pili 4:40 mpaka 41. Naomba unisomee hapo kwenye Yohana. Utaendelea kusoma kwa muda wako, utasoma mpaka 57 kwa muda wako kufuatana na muda. Sasa hapa nataka nikwambie damu ya Yesu inaondoa mauti. Yaani utafunguliwa macho, utafunguliwa macho. Wafalme 2:4:40 mpaka 41.
Neno la Mungu linasema, basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Neno la Mungu linasema wakawapakulia ili, rudia tena,
Wale.
Hii ufunuo. Ndio maana nikwambia neno la Mungu ni nini? Ni ufunuo. Alipata ufunuo jinsi ya kuombea hao watu. Akasemaje? Rudia tena.
Basi wakawapakulia hao watu ili wale.
Basi wakawapakulia ili wale.
Ikawa walipokuwa katika kula chakula,
Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele, wakasema, mauti ipo wapi?
wakapiga kelele, wakasema, mauti imo sufuriani, sufuriani,
Mauti iko kwenye nini?
sufuria.
Mauti iko kwenye ndoa, mauti iko kwenye kazi, mauti iko kwenye elimu. Wakapiga kelele. Walichokiona wakaona mauti. Angalia mtu wa ufunuo. Mtu wa ufunuo akasema,
Ee mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
Lakini yeye akasema, leteni unga.
Lakini yeye akasema, leteni unga.
Naye akautupa ndani ya sufuria,
Naye akautupa ndani ya sufuria.
akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakikukuwamo kitu kibaya sufuriani.
Akasema, wapakulie watu ili wale, wala hakuwemo tena nini?
Kitu kibaya.
Mauti. Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, mtu wa Mungu, kama ni kazi ulikuwa unaifanya, hauiachi kwa sababu umerogwa, unaiacha kwa sababu una ufunuo wa kupambana na shetani anayekuharibia ile kazi. Mmeelewa? Mtumishi wa Mungu hakuwazuia kwamba msile. Alisema no, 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 leteni unga. Leta na sufuria. Akaomba, akalimaliza, akamwambia tayari mauti imeshaondoka, wapakulie chakula wale. Halo. Leo hii mauti haimo tena kwako ukishiriki meza ya Bwana. Ile mauti, mapepo, majini, mizimu, ndoto mbaya uliokuwa unaota, ukishamaliza kushiriki mwili wa Yesu, hakuna tena. Hakuna nini tena? Mauti. Mtu wa Mungu akapata ufunuo. Meza ya Bwana ni ufunuo, ni kitendo cha kiroho. Usishiriki tu kama unashiriki kawaida, kama tulivyokuwa kule kwenye dini. Hii ni tofauti. Hii ni tofauti. Nisogezee meza ya Bwana wakati mnaiandaa. Kuna jambo lingine. Na jambo lingine unahitaji ulielewe. Na jambo lingine unahitaji ulielewe. Unapokuwa unashiriki meza ya Bwana. Nimekwambia unapokuwa unashiriki meza ya Bwana, mauti haitakuwemo tena. Mauti haitakuwemo. Angalia watu mwanzoni waliona mauti, lakini wakati wanaendelea kushiriki wakapiga kelele, wakamwita mtumishi wa Mungu Elisha, mahali hapa ni pazuri kama nini, lakini kumejaa mapooza. Iangalie mimi, achana nao, achana nao wa meza. Angalia mimi, angalia mimi. Kuna jambo lingine unaposhiriki meza ya Bwana, unaposhiriki meza ya Bwana, jambo la nne nimekwambia, jambo la pili mauti itaondoka. Jambo la tatu mauti itaondoka. Jambo la nne unaondolewa na upofu. Luka 24:30 mpaka 34. Msomaji wangu, msomaji wangu, harakisha, tunaenda, tunaenda, tunaenda. Msomaji wangu, wewe mnaandaa hapo mezani, wewe mnaandaa vizuri. Fungua, weka vikombe vizuri, endelea kuniwekea kwenye vikombe. Nitaombea kwa sababu tumeshaombea, tutaombea tena. Naomba mshirikiane, mtendakazi, mzee wa kanisa hapa, Mama Lydia, karibu hapa, saidiane.
Neno la Mungu linasema,
Luka 24:30 mpaka 34. Nimesema faida nyingine unaposhiriki mwili wa Yesu, unaondolewa upofu. Kuna upofu wa kiroho na upofu wa kimwili. Kuna upofu kwenye maisha yako. Inawezekana ni upofu ambao umekukamata muda mrefu. Hauoni nuru mbele yako, hauoni mwanga mbele yako, hauoni fursa mbele yako. Hapa Jumapili tutarudi na ushuhuda. Kuna mtu atakwambia, mchungaji, kwenye lile somo la mkono wenye nguvu, lakini kwenye vifungo vya muda mrefu, lakini kwenye nini meza ya Bwana niliposhiriki nimefanya 1 2 3, au nimeongezeka 2 3, au nimeitwa kazini, au mtoto wangu alikuwa na akili amepata akili. Kuna mtu ananielewa? Tutarudi na ushuhuda. Mafundisho yoyote yamebeba ushuhuda. Kuna mtu ananielewa? Kama haina ushuhuda hii tusingeshiriki. Mimi kuna kipindi nilikuwa naumwa sana tumbo. Nilikuwa naumwa sana tumbo.
Siku moja tumeenda kushiriki. Wakati wa kushiriki nilisikia vitu kama mkasi, kama mkasi, kama mkasi. Nikiwa nasema ni nini hiki kitu? Ni nini hiki? Yaani ile nimesikia mikasi kushiriki nikaendelea kuomba. Ghafla lile tumbo lilipona kabisa. Kuna mabinti mnasumbuliwa na matumbo ya siku zenu. Na huyo pepo anakujaga kula mayai. Mmenisikia? Hamsemi amina, lakini yaani mtu mwingine akiingia kwenye tarehe zake analala kabisa, ni mgonjwa. Yaani ni mgonjwa kabisa mpaka unamfunikia na mablanketi matatu. Kwa hiyo ukishiriki meza ya Bwana, shiriki kiufahamu. Ndio maana nikafundisha kwanza ufahamu, unaenda kufanya jambo gani. Usishiriki tu kawaida. Kuna wale wengine wanasumbuliwaga na mapepo, wanaota ndoto,